Inawezekana sio mara moja au mbili kupita sehemu na kukuta chandarua kikiwa kinatumika kufugia kuku. Wakati huo wafugaji hao wakiendelea kutoa miili yao sadaka kwa mbu waenezao malaria.
Tuna tabia ya kuvifugia kuku vifaranga wale wadogo wadogo, tunafunika mle, kuku wanaendelea kuishi.
Matumizi hayo yasiyo sahihi ya vyandarua hivyo inawaumiza vichwa viongozi, hasa baada ya takwimu za ugonjwa wa malaria katika wilaya hii ya Misungwi kuwa juu kwa asilimia 27.9.
Malaria bado ni tatizo kubwa la afya katika maeneo mengi ya nchi yetu. Vyandarua vyenye viuatilifu ni njia mojawapo madhubuti ya kuzuia maambukizi ya malaria kwa kutoa kinga dhidi ya mbu waenezao ugonjwa huu. Tunalenga kupunguza kwa kiasi kikubwa maambukizi ya malaria na hivyo kuokoa maisha ya wananchi wenzetu, hasa watoto na wanawake wajawazito ambao ni waathirika wakubwa.
Wapo waliobahatika kupata elimu sahihi ya matumizi ya vyandarua hivyo ambao wanatamani kuwa mabalozi kwa wengine.
Nitaenda kuwashauri wanakijiji au watu wote kwa ujumla kwamba hivi vyandarua vimeleta kwa kutusaidia sisi wananchi ili tuweze kujikinga na malaria, sio kufugia kuku, kufunikia vifaranga wala kwenda kuvulia dagaa.
Mimi nitahakikisha nafunga katika kitanda changu neti katika vitanda vyote vilivyoko katika nyumba yangu, ili wote wa familia yangu waliokuwa hapo wajikinge na malaria, na vile vile nitawashauri majirani wavitumie ipasavyo vyandarua hivi kwa kujikinga na malaria na sio kufugia kuku.
Joel Samizi ni mkuu wa wilaya ya Misungwi, anatoa angalizo kwa wakazi wa wilaya hiyo kutumia vyandarua hivyo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Kuna watu vyandarua hivyo wanakwenda kufugia kuku kuzuia vifaranga visiliwe na mwewe. Unaweza ukamwona mtu yuko hapa anasubiri kwa hamu, ukidhani kwamba anakwenda kupambana na maambukizi ya malaria, kumbe yeye yuko hapa anasubiri aende kuhifadhi vifaranga vyake. Ndugu yangu, acha, malaria ipo na inaua, si ndio ndugu zangu? Kama wewe umeamua kufuga kuku, fuata taratibu za ufugaji kuku. Lakini kuna wengine wanakwenda mbali sana, wanatumia vyandarua hivi kwenda kuvulia dagaa. Yaani wewe ni muuaji kama wauaji wengine, kwa sababu unapokwenda kutumia chandarua hiki, tafsiri yake unakwenda kuua mazalia ya samaki, kwa sababu chandarua sio wavu halali na wala sio wavu wa kuvulia nini samaki.